You know how it's getting down. Chafu sio poa. Wanasemaga wauni sio watu wazuri, right? Haina vangu.
Baby pole.
Bwana nguli wa mziki Diamond Platnumz amezidi kufanya matukio mazito, na kwa hili tukio ambalo amelifanya naweza kumrefer tu na Gogeta. Gogeta ni mtu ambaye anapata kila kitu ambacho anakitaka. Kwa hivyo jana tu tumemwona Zari ameshuka na helicopter nchini Kenya kwa shughuli pevu, shughuli zake anazijua mwenyewe. Na the same day tumemwona pia Diamond Platnumz ameweza kushuka, ameweza kutimba hapa nchini Kenya pia, na tumefanya uchunguzi na tukagundua kwamba hawajakuja kwa shughuli moja. Kwa hivyo Diamond amekuja kumtembelea mtoto wake, familia yake, na mtoto wa Tanasha Donna. Tanasha Donna ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz na walifanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Nasib Abdul, na Nasib ni yani alimtolea photocopy. Unajua wanasemaga ati mke akikupenda na anakuzalianga photocopy. Kwa hivyo Tanasha Donna ndio mtoto ambaye anamfanana sana Diamond, yani huwezi kuuliza ni Nasib Abdul. Kwa hivyo yani Diamond akitaka akona wazazi wenza watatu, akona Tanasha Donna, akona ambaye ana mtoto mmoja, pia akona Zarina Hassan ambaye walifanikiwa naye watoto wawili, Nillan na Princess Tiffany. Kwa hivyo Diamond akitaka kwenda kumtembelea watu anaenda kumtembelea. Hapo nyuma tulimuona alienda kutembelea Zari na akaenda kwa Zari kule nyumbani na akaweza kukaribishwa. Tukamwona huko nyuma akaenda kwa Tanasha, tena hivi jana amerudi kwa Tanasha na tumemwona akikuwa na Nasibu Abdul akicheza, wakionyeshana mapenzi ya baba na mtoto wake, like father like son. Kwa hivyo tumemwona Diamond amepostia video kwenye page yake kwenye Instagram, amepost akicheza na mtoto wake Nasibu Abdul.
You know how it's getting down. Chafu sio poa. Wanasemaga wauni sio watu wazuri, right? Haina vangu.
Baby pole.